Samaki, yani mimi ni mwenyewe shombo. Sikuamua na sihitaji kufanya hivyo, lakini kama watatulazimisha kufanya hivyo, brother, vita itakuwa vita ni vita mura. Yani mimi K Mziwanda siwezi kukubali hata kwa sekunde kumshuhudia mtu anaichafua brand ya klabu yangu halafu na mimi nikakaa kimya tu. Tunapozungumzia ni nguvu moja, tunamaanisha Simba imetengenezwa kwa muda mrefu sana, then atokee tu mtu from nowhere. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia Afrika Mashariki na Kati, wakati sisi huko tumeshavuka, ambao Afrika Mashariki na Kati si ni namba moja, lakini ukija kwenye Afrika kwa ujumla sisi ni klabu ya 4 ya 14 kwa ubora. Kwa hiyo tunachokitaka kwenda kukidumisha ni kuendelea kupambana na kuweka thamani kubwa ndani ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo mimi binafsi nimepokea vizuri na naamini wana Simba wote wameliunga hili kwa sababu sisi ni nguvu moja. Ndio maana leo unaona Simba Sports Club imekuja na app ya kupata data zote za klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kwa wengine ikaumiza kidogo, lakini ndio inabidi mzoee kwa sababu hakuna namna. Yaani kuzoea ndio iwe silaha yenu, kwa sababu kila kukicha sisi tunakuja na jambo jipya.
Sasa tukiacha hapo, Simba pia leo wanacheza mchezo wao wa mwisho, afu then watarudi Tanzania, watapata mapumziko, alafu wataenda pre-season nyingine. Unafikiria ni pre-season ya aina gani ambayo Simba wataenda ya awamu ya pili?
Unajua sisi bwana Mungu kidogo ametubariki mashallah. Hajatubariki tu kuwa na weledi, ametubariki pia kuwa na viongozi wenye akili na kufikiria makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini itakuwa pre-season ya pili itakuwa ni pre-season ya tofauti na itakuwa ina ukubwa wake pia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuiombea klabu yetu, tuendelee kuunga mkono na kudumisha ile dhana ya nguvu moja. Unajua, unapozungumzia Simba unazungumzia klabu inayoongozwa kwa weledi, inayoongozwa kwa akili nyingi, sio maneno, akili nyingi. Sisi tunashindana kwenye fedha brother. Yaani sasa hivi mpira kwetu sisi ni biashara. Mpira kwetu sio taarabu kwamba atakaa huyu ataongea atapiga hivi ataongea. No, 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 no. Sisi tushavuka huko. Alafu nashangaa sana yani baadhi ya watu mnatumia nguvu nyingi kutucompare, yani mnatulinganisha. Ifikie mahali mtuheshimu, muiheshimu Simba. Ina thamani yake na ukubwa wake. Katika 100%, basi sisi tumewazidi 90%, wao wana 10. Katika Simba ambapo imeendelea. Ukitaka kujua hilo, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kuna klabu Tanzania ipo katika klabu bora 40 Afrika, wewe nitajie ni klabu gani? Utaniambia ni Simba. Sasa sisi tupo tunashinda. Yaani wakati mtu ananiwazia mimi nawazia Al Ahly. Yaani mimi nawazia TP Mazembe. Yaani wewe unaniwazia mimi, mimi nishavuka huko. Yaani sipo. Yaani sisi tunachokiwaza tunawaza mambo makubwa. Na nakuambia Simba ya msimu huu iliyopita ilikuwa ya moto. Hii itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Sawa, tukirudi nyuma, Simba ilivyocheza hatua robo finali, walivyotolewa wakaja msimu unaofuata wakatolewa na UD Songo, lakini waliboresha wachezaji wao kwa maana ya kumchukua Jose Miquissone, wakamchukua Haruna Niyonzima, kina Ibrahim Ajibu. Msimu unaofuata wakaenda kucheza tena robo finali.
Ndio?
Waliporudi wakasajili tena, lakini sasa hivi mmetoka robo finali mmerudi, key player wenu wameondoka kwa maana wamewauza.
Ndio?
Mashabiki wanahisi waliosajiliwa wanaweza kavaa viatu vya wachezaji waliofanya vizuri wakiona Simba msimu unaokuja.
Wakati analetwa Chama, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Luis Jose Miquissone, Konde Boy, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Unajua, tusiishi kwa historia. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana, yani simple and clear. Yaani hata ukiwa uko sehemu umekaa unatazama football, mpira hauchezwi chumbani wala sebuleni kwamba hauonekani. No, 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 no. Mpira ni kama drafti, unachezwa hadharani na mtu anajua kwamba huyu kaingia kingi. Mimi naamini kwenye uongozi wangu. Unajua sisi hatumsajili mchezaji kwa sababu anapaka benchi. Sisi tunasajili mchezaji Kwanza tunaanza kufuatilia mwanzo ametokea wapi, ni mtu wa namna gani, anafanya anacheza mpira wa namna gani. Yaani tunaanza chini alafu tunapanda juu. Kwa hiyo tunapomjua mchezaji tunamjua kuanzia chini mpaka juu. Brother, sisi hatukurupuki kwenye swala la usajili, na hili wenyewe mmelishuhudia wakati analetwa Bwalya. Hakuna mtu yoyote alikuwa anaamini uwezo wa Bwalya, lakini sasa hivi unaona. Kwa hiyo mimi kwenye swala la usajili sisi hatujawahi kubugi. Yaani sisi hatushabiki miili ya watu kwamba ana bodi ya mpira. Alikuwepo mtu anaitwa Michael Sarpong, amemaliza msimu akiwa na goli 4. Lakini alikuwepo mtu anaitwa Clatous Chota Chama, yeye ni kiungo, lakini amemaliza msimu ana goli 9, ana assist 15. Bro, mpira sasa hivi ni biashara. Mimi naamini kuna Banda ambaye ameletwa, kuna Soho, naitwa nani mchezaji? Majina kidogo wachezaji wa safari wana majina magumu kidogo. Kuna wachezaji wengi ambao wameletwa na Simba inaposajili. Kwa mfano hebu mtazame Banda. Banda ni mchezaji ambaye hata nchi ya kwao ambako wametoka watu wana surprise. Yaani kwa hii mchezaji ambaye alitakiwa labda aende kucheza nje ya nchi yake, labda hata Ulaya, amekuja kucheza Simba. Hiyo inaonyesha thamani na ubora wa timu. Unapokuja kucheza Simba unajifungulia milango. Umenielewa? Amekuja Chama, alikuwa yuko Zambia, kafunguliwa milango, kapata dili nono, kaenda. Amekuja Luiz, alikuwa anacheza mechi ya kwao Msumbiji, mwisho wa siku amekuja amepata dili, ameenda. Umenielewa? Na mimi natamani hii itokee kwa wachezaji wetu wa ndani. Leo nimuone Ibrahim Ajibu, leo nimuone Faisal anatoka na kwenda kucheza nje. Lakini kuna watu eti watu wanaweka mijadala ambayo haina kichwa wala miguu. Yaani unakaa una discuss eti kwa nini Chama ameuzwa? Seriously. Kwa nini tusiweke mijadala kwa nini wachezaji wetu wa ndani hawatoki kwenda kucheza nje? Kwa nini hawanunuliwi kwa thamani? Kwa nini ni wa ndani, wa nje tu? Kwamba je, sisi hatuna wachezaji hawana viwango na ubora huo? No, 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 no. Kwa hiyo binafsi yangu naamini usajili ambao umefanyika safari hii ni moto wa kuotea mbali. Yaani ule wa mwanzo ulikuwa ni moto. Huu ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tutaelewana tu.
Sawa.
Yeah.
Bana, kwa kumalizia, Simba inakwenda kwenye Simba Day.
Oh, yeah.
Unafikiri iwe Simba Day ya namna gani ambayo inaweza ikakonka, yani kuzidi zilizopita, lakini na anga sasa hivi limechafuka, mzani kama vile unaelekea upande fulani.
Ndio.
Wewe kama mtu mwenye ushawishi, unaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Kwanza mnatukosea sana. Sisi hatuko kwa ajili ya kushindana. Tushavuka hizo level. Hebu tuacheni kidogo jamani. Eh? Kweli? Wewe Simba kuna wanaume wamejikusanya eti kama wana kikundi cha wanasesere wanapiga promo. Yaani mimi naweza nikasimama nikazungumza na uwanja ukajaa. Mwana Simba yoyote ana uwezo wa kusimama na kuzungumza, Simba Day ikafana. Labda niwaambie kitu kimoja. Simba Day ya safari hii ni moto wa kuotea mbali. Hebu tuishi na hiyo. Ni moto wa kuotea mbali. Kwamba Simba Day ya safari hii inakwenda kuvunja rekodi ya Simba Day zote. Na sisi hatufanyi kwa lengo la kushindana na mtu fulani, kwa sababu hakuna kilabu chochote Tanzania cha kushindana na Simba Sports Club. Kwa hiyo mnapozungumza, zungumzeni kwa manufaa. Washtueni, waambie mpira sasa hivi sio taarabu kwamba unakaa unazungumza. Brother, kama mpira ingekuwa ni maneno ya shombo, Masaubwira angekuwa anachukua kombe kila siku. Maana mimi naamini ni moja kati ya mtu ambaye ana shombo kweli kweli. Lakini hata sisi mashabiki wa Simba tukiamua, mimi brother, mimi Mtanga, mimi mtoto wa Kidigo, nimezaliwa bali ile pale nanuka shombo la samaki, yani mimi ni mwenyewe shombo. Sikuamua na sihitaji kufanya hivyo. Lakini kama watatulazimisha kufanya hivyo, brother, vita itakuwa vita ni vita mura. Yaani mimi K Mziwanda siwezi kukubali hata kwa sekunde kumshuhudia mtu anaichafua brand ya klabu yangu, halafu na mimi nikakaa kimya tu. Tunapozungumzia ni nguvu moja, tunamaanisha Simba imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Then atokee tu mtu from nowhere. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mwanamke wako bwana hali mzuri, maisha yako hivi, ukiwa na mwanamke ambaye umemuoa ndani, alafu mwanamke yule ukamuacha ingali yeye anakupenda, brother, huyo mwanamke atakuzungumzia kwa muda wote. Yaani muda wowote atakuwa anakuzungumzia wewe tu. Hiyo ni kwa sababu bado ana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa hiyo mimi ninapoona watu fulani labda wametoka sehemu fulani wanaizungumzia Simba, mimi ninachoamini ni kwamba bado hapo, yani kama wanakondoo vile. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi naomba tuishi kwenye hiyo dhana. Mpira hauzungumzwi Mpira unachezwa hadharani. Narudia tena, sitoona na sitokubali kuona mtu wa aina yoyote anasimama na kuitukana, kuikashifu klabu yangu na mimi nikakaa kimya. Brother, kama ni vita acha iwe vita. Yaani vita ni vita mura.
Sawa.